Okay, thank you, Jesus.
Amen.
Now I think we can start. Everything is ready.
Yeah.
Good. Asante sana ndugu zangu wapendwa, watoto wa baba wa Kristo wenzangu, karibuni tena. Ni wakati mzuri tena wa kukutana na ninyi katika programu yetu hii, na tunamshukuru Mungu sana kutupa afya njema, kutupa wakati mzuri wa kukutana na ninyi tena kwa ajili ya kuendelea kusikiliza mambo makubwa mazuri mazito kutoka kwa mchungaji, kutoka kwa mtumishi wa Mungu Pastor Imani. Ndugu zangu wapendwa, tunashukuru sana kwa yote ambao mnaendelea kutusikiliza, kucomment, kushare link na kualika watu wengine ili kwamba waje wasikilize neno la Mungu.
Yes. Amen.
Tunajua siku hizi ni siku ngumu sana, watu hawataki kusikiliza neno la Mungu, hususan katika nchi za Ulaya huko, sijui Umarekani wapi, mambo ya Mungu ndio yanaonekana kama vile ushamba wa hali ya juu, kiasi kwamba ukiambia mtu wewe ni Mkristo unamwabudu Yesu Kristo, wanakuona kama mpumbavu fulani hivi, mjinga mjinga hivi.
Yes. Yes. That's true.
Na hiyo ilitabiriwa na manabii ya kwamba siku za mwisho zitakuwa hivyo, watu watamkana Mungu, lakini kwenu nyinyi bado mnajipa muda, moyo wa kuja kusikiliza shuhuda hizi na mnampenda Mungu. Hii ni ishara tosha ya kwamba nyinyi si watu wa kawaida.
Amen.
Kwa hiyo mshare link hizi, muwape watu wengine ili wasikie habari za Mungu. Niko pamoja na mtumishi wa Mungu hapa tayari. Kabla tu hatujaenda mbali, nataka nikuhakikishie ya kwamba tumepata messages zenu. Watu wametuma hitaji nyingi sana, wengi sana wametuma hitaji zao tofauti tofauti kwa kile ambacho mnahitaji muombewe na mtumishi wa Mungu Pastor Imani. Na bila shaka mimi kazi niliyokuwa nayo ilikuwa ya kupokea na kuforward, napokea na forward, napokea na forward, na ameombea hitaji yani tuseme almost zote, na bila shaka mmepata pia majibu yenu kwenye WhatsApp.
Exactly.
Nafikiri walio wengi, kila mtu amejibiwa in private.
Amen.
Kama ulivyotuma hitaji lako in private, umejibiwa pia in private. Mtumishi wa Mungu aliingia maombeni, ndio maana umeona silence muda mwingi sana tumekuwa kimya, ni kwamba mtumishi wa Mungu alikuwa kwenye maombi, maombi mazito ya kuwaombea watu na kuombea mahitaji yao, na bila shaka Mungu amejibu majibu na majibu ya kila mmoja tumemtumia majibu yake kwenye WhatsApp yake. Kwa hiyo Bwana awabariki sana, na wale ambao hawajajibiwa nafikiri sio wengi, wanaweza wakawe kama watu watano tu au sita.
Tano, tano.
Yeah, watu tano tu nafikiri ndio ambao Mungu hajaongea chochote kuwahusu, lakini walio wengi sana tumeisha wajibu. Wale ambao hawajajibiwa basi endeleeni kusubirieni, ikija jibu lolote nitawarushia kwenye hii WhatsApp yangu. Ina maana kama sijakurushia chochote, maana yake bado hakujaja chochote, na kikija chochote nitakurushia. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba kulingana na mahitaji ya watu wengi wa maombi, tumekuwa tukijadili na pasta sasa hivi hapa, tukaona ya kwamba ni vizuri kuweka grupu la maombi na hilo grupu la maombi ni bora, sababu watu wote watakutana hapo na watu wote watakuwa wanafanya maombi kwa pamoja.
Amen.
Kwa hiyo nikaambia pasta ya kwamba bora hilo grupu liwe. Pasta naye amenipropose hilo, akasema no, it's very nice tuweke grupu la maombi. Kwa hiyo hilo grupu la WhatsApp la maombi, akasema no, that's good idea, it's very nice pastor, kuwa ni hilo grupu la maombi. Kwa hiyo tutatoa namba, namba iko tayari au bado unaitafuta?
Not yet. Not
Ya, kwa hiyo pasta anatafuta namba ambayo itakuwa ni namba mpya specifically kwa ajili ya maombi, na tutafanya WhatsApp group, na kwa hiyo WhatsApp group pasta atakuwa akiwaombea, na hilo nafikiri litaanza next week.
yet. Yes, next week.
Next week. Leo ni Wednesday tariki 25, eh?
Tariki 25.
Yeah. Kwa hiyo nafikiri next week ndio tutaanza hilo group la WhatsApp na pasta atakuwa akiwaombea huko kwenye hilo group la WhatsApp na mahitaji ni mengi. Kwa hiyo hilo ndo jambo la pili ambalo nilitamani niwaeleze, na jambo la tatu ndo ambalo tutalizungumzia leo ni siri ya uponyaji, jambo ambalo linalala katika uponyaji.
Unajua, katika maombi ambayo mtumishi wa Mungu amekuwa akifanya kuwaombea watu katika ulimwengu wa kiroho, amekutana na obstacles nyingi sana, amekutana na vizuizi vingi sana. Kwa hiyo Mungu akamsisitizia hili kwamba aje awaambie watu kuhusu siri ya uponyaji, mtu anaponaje na anawezaje kulinda uponyaji wake. Unajua, kupona ni jambo moja, lakini kulinda ule uponyaji wako ni jambo lingine. Kwa hiyo kuwaombea tu watu and then kuwaacha waende ni kama vile kufanya kazi bure, kwa sababu bado yale mapepo yatarudi. Kumbuka maandiko yanasema roho mbaya amtokapo mtu huenda mahali penye jangwa asipate maji, na hivyo urudi tena kutazama pale alipotoka kama pakoja.
Amen.
Akikuta pako wazi, analeta wengine saba mbaya kuliko yeye. Kwa hiyo lazima kuambia watu wajue jinsi gani ya kulinda uponyaji wao. Nafikiri ndio ambalo tutazungumzia leo. Pastor, karibu.
Asante sana kwa mara nyingine tena. Kama vile mchungaji alivyoongea ndivyo ilivyo, hatutagusia tena huko. Kwa hiyo kupitia maombi tuliyoyafanya imeonyesha kwamba watu wengi bado wapo chini ya lahana za ukoo au vifungo vya ukoo.
Vifungo, lahana za ukoo
Sasa vimenielekeza kumuuliza Mungu, hao watu tayari wameokolewa, na waliookolewa iweje tena wawe katika vifungo vya ukoo? Na majibu imeelekea katika utofauti kati ya uokovu na ukombozi. Kwa hiyo la kushangaza ni kwamba unaweza kuwa umeokolewa lakini bado haujakombolewa. Kwa hiyo ndio sababu muhimu tutaanza kuhusu ukombozi. Mfano, wana wa Israeli katika Misri hawakuokolewa bali walikombolewa. Na hawakuokolewa kivipi? Kwa sababu kule ilifika kipindi ambao walitawaliwa tena na walihitaji msaada kutoka kwa Farao wa Egypt. Kwa hiyo katika ukombozi, katika uokovu hawakuokolewa. Kwa sababu gani? Uokovu ni kitu ambacho kinafanyika tu kupitia damu ya Yesu Kristo. Lakini kumbuka wale hawakuokolewa, hawakukombolewa, hawakuokolewa kwa damu waliokolewa ya Yesu, bali kwa damu ya nyama. Waliambiwa pakaeni damu katika juu ya milango yenu, pia vile vile mkuleni mwanakondoo. Mwanakondoo ambaye anaokoa ni Yesu Kristo, ni kuula mwili wa Yesu Kristo na kunywa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Ni jambo ambalo wameonyeshwa mfano wa tukio ambalo litakuja katika roho kwa ukombozi, lakini hawakuokolewa. Ndio kwa sababu nimekuambia wamekombolewa kutoka adui yao, lakini hawakuokolewa. Ndio kwa sababu matatizo yaliendelea yakijirudilia rudilia tena. Kwa hiyo ni vizuri kuokolewa pia kukombolewa. Unaweza kuwa umekosa kimoja katika haya mambo mawili kwenye maisha yako. Kwa hiyo nimegundua kwamba wengi tumeokolewa lakini bado hatujakombolewa. Hatujakombolewa kivipi? Walikombolewa, mtu anakombolewaje? Anakombolewa ina maana mapigo. Mungu anakukomboa kwa kupiga adui zako pigo. Ina maana wewe umeokolewa, lakini kuna adui bado wanakufuata. Kwa hiyo Mungu na wanakataa wewe usiachiwe kwenda. Kwa hiyo bado wanakufuata, wanakataa. Yaani Mungu amekutangazia kwamba umeokolewa. Kweli umeokolewa kupitia damu ya Yesu Kristo, lakini adui yako hachoki, bado anaendelea kung'ang'ana. Kwa hiyo Mungu naye anafanyaje? Anaendelea kutoa mapigo. Na hayo mapigo, je, Mungu ameshapiga adui zako mapigo ili upate kukombolewa? Na unaweza kufanya nini ili baada ya kuokolewa Mungu hapige adui zako pigo ili upate kukombolewa? Na adui yako kwanza ni nani? Adui zako ni dhambi unazozipitia mchana usiku. Yaani nguvu za adui wako zipo katika dhambi. Kwa hiyo adui aliye mkuu wa mwanadamu ni dhambi.
Amen.
Nikakuambia kwamba huyu Mungu msimchukulie tu kama Mungu, inatakiwa mjue yeye ni nani, yuko wapi, ametokaje.
Na huyu shetani pia asichukuliwe tu kama shetani, inatakiwa naye hizi dhambi inatakiwa zijulikane zilitoka wapi na zimekuja kujaje. Kwa hiyo na ujue adui wako ni nani na anafanya kazi yaje na unaweza kumshinda kivipi. Nikasema kwamba Mungu ni utakatifu na shetani ni dhambi.
Amen.
Nguvu za Mungu ni utakatifu na ndo identity ya Mungu. Usichukulie utakatifu kuwa tabia ya Mungu. Hapana, hilo ni anguko la kanisa. Kuchukulia utakatifu kama tabia tu ya Mungu, hapana. Utakatifu siyo tabia ya Mungu, utakatifu ni Mungu. Kwa hiyo tatizo, wengi wanachukulia utakatifu kama tabia ya Mungu ambaye anaweza akavae tu na kuacha. Hapana. Yeye ni mtakatifu na anafungwa na huo utakatifu, hawezi kutoka katika huo utakatifu, maana yeye ni huo utakatifu. Kuna utakatifu wa mwanadamu na utakatifu wa Mungu. Utakatifu wa mwanadamu hauwezi kuokoa na hauwezi kukomboa, bali utakatifu wa Mungu, wengi wanamkataa Yesu kusema kwamba hapa mimi nimelizika, nimetakasika. Hapana, unaweza kuwa mtakatifu, lakini utakatifu wa mwanadamu sio wa Mungu. Mfano, Biblia kabla kufa kwa Yesu alitoa majina ya watu au watumishi fulani ambao aliwaona kuwa watakatifu. Hawakuwa na utakatifu wa Mungu, walikuwa na utakatifu wa mwanadamu, na ndio kwa sababu umeona wote walikuwa na mwisho mbaya. Utakatifu wa mwanadamu ni leo mzuri, kesho haupo tena. Mfano, Noa, uliokolewa ulimwengu kumpitia yeye, utakatifu wake yeye, lakini kwa sababu haukuwa utakatifu wa Mungu, mwisho wake ulikuwaje? Alitengeneza shamba ya mizabibu, kafanya mizabibu, kalewa, mtoto wake akamwona uchi, akafikia hadi kumlahani. Ule ni mtu ambao Mungu alimuona kuwa ni mtakatifu zaidi ya wote ulimwenguni, lakini ule ulikuwa ni utakatifu wa wanadamu ambao leo upo katika matendo mazuri, kesho tena haupo. Lakini ni tofauti sana na utakatifu wa Mungu. Utakatifu wa Mungu ni Mungu na ni wa milele. Ujue kwamba mbaya wako wewe ni dhambi.
Naam.
Unapoendelea kufanya dhambi, ujue kwamba unaendelea kuhatarisha maisha yako. Maombi yanaweza, unaweza kuombewa maombi na ukaokolewe kutoka jambo moja mbili tatu linalokusumbua, lakini yule adui wako bado yupo. Ndo kwa sababu nakwambia, nimekugundua kwamba wengi hawajakombolewa. Hawajakombolewa kwa sababu shetani bado anadai maisha yao. Shetani bado anasema huyu ni wa kwangu, wewe unamtangaziaje huru? Ukimliza huyu unasemaje ni wa kwako? Huyu ni wa Mungu. Nakwambia hapana, huyu ni wa kwangu. Na Yesu akasema kwamba shetani anakuja, lakini kumbukeni kwamba sina kitu chake. Anamaanisha nini sina kitu chake? Ina maana mimi sio mtu wake, mimi sina dhambi. Sasa wewe kama Mkristo, shetani bado anakudai kwamba wewe ni wa kwake kutokana na dhambi unazoishi. Maombi yana nguvu gani? Siku ile nikakuambia siri ya huduma tatu za Mungu, nikakuambia kwamba Roho Mtakatifu ashughuliki na mambo ya uokovu wa mtu, anashughulika na mambo ya ukombozi na utendaji kazi wa neno la Mungu. Kinachohusika kwa kumwokoa mtu katika dhambi ni damu ya Yesu Kristo, ni huduma ya mwana. Huduma ya Roho Mtakatifu ni kwa sababu ya wale ambao ni watakatifu. Anayekomboa ni Roho Mtakatifu, anakomboa wale ambao wamejitoa katika utakatifu wao na kuona kwamba mimi sistahili na mimi sio mzuri na siwezi chochote bila huyu Yesu Kristo. Kwa hiyo naamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako na kufata mafundisho ya Yesu Kristo, ndo Roho anakuja sasa na kukomboa kutoka adui zako.
Lakini Roho hawezi kufanya kazi kama wewe unaishi dhambini.
Amen. Amen.
Nikasema kwamba Roho, nikasema kwamba department au ofisi ya Roho Mtakatifu anatumika na watakatifu.
That's very deep.
Hizo ndo nguvu za Mungu. Huyo ndo Mungu, huyo ndo Baba, the first citizens of holiness. Hiyo first existence ina maana yeye ndo ule utakatifu.
Amen.
Yeye anafanya kazi na watakatifu.
True.
Basi Yesu ndo anafanya kazi, ina maana department ya mwana. Nikakwambia hakuna Mungu watatu, hapana. Kuna Mungu mmoja ambaye ana ofisi tatu.
Amen.
Ofisi ya mwana ndo inafanya kazi na watenda dhambi. Lakini ofisi ya Roho Mtakatifu hapana, haiwezi kufanya kazi na watenda dhambi, haiwezi.
Huyu hapa Haiwezi.
Na hizi ofisi tatu zote zinaheshimiana.
Sana.
Naomba sikilizeni mafundisho haya. Mafundisho haya ndiyo uponyaji wako, siyo maombi, hapana. Uponyaji siyo maombi ambao mimi naweza kufanya. Uponyaji ni mafundisho haya.
Amen. Very
Kwa hiyo sikutaka kuanza na maombi. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilijua maombi bila elimu hii haiwezi chochote. Ndio kwa sababu wengi naomba, nataka Mungu kweli akuponye, nataka Mungu kweli akuokoe matatizo unayoyapitia, lakini huku kunatoka maagano ya familia. Kwanza nikasema tutazungumza kuhusu agano ya familia. Agano ikoje ya familia? Mababu na mababu katika upotovu wameingia moja mbili tatu na waganga wa jadi, nilindie familia yangu. Haya mambo yalitokea enzi za kale, nilindie familia yangu. Nikulindie familia yako, basi fanya hivi, fanya hivi, toa kafara ya mbuzi, toa kafara ya kondoo. Kafara hizi zina maisha, zina impact mbaya katika maisha ya future generation ya mtu yule atoae kafara hii. Nikakuambia tatizo sio mziki, tatizo ni huko wanamziki wanakoenda, wanaenda kutoa makafara kule wanapotoa makafara, zile kafara zinawazuru watu wanaosikia ule mziki wao, na inawasababishia magonjwa, inawasababishia vifo. Kwa hiyo zile kafara ambao bibi na babu kambwe waliko ancestors walikoenda, zinasababisha magonjwa maishani mwako, zinasababisha ukosefu wa ajira maishani mwako. Yaani hutaki kudanganya, lakini unakuja kujikuta wewe ni mwongo wa hali ya juu. Maisha yako ni uongo tu, japo wewe hutaki kudanganya, lakini mara kwa mara unajikuta umesha poromoka katika uongo. Hizo ni kazi za agano. Ambaye ana nguvu ya kukutoa katika haya maagano ni Yesu Kristo.
Amen.
Ndo ana nguvu ya kukutoa katika haya maagano. Kwa sababu gani? Unapomkataa Yesu siyo Mungu, huwezi kuokolewa kutoka haya maagano.
Amen.
Kwa sababu gani? Yeye ndiye mzao wa kwanza, yeye ndiye baba wa mababa. Damu ni ya kwake yeye.
Amen.
Damu ni ya kwake yeye. Damu ni ya kwake yeye. Kwa hiyo kama baba, yeye peke yake ndiye ana, Yesu peke yake ndiyo ana nguvu ya kukutoa katika agano zote hizo za wazazi. Kwa sababu gani? Zaidi ya hao wazazi yupo Yesu Kristo. Zaidi ya damu ya hao wazazi ambao agano zao zinahatarisha na kufelisha maendeleo yako wewe, yupo Yesu Kristo. Kwa hiyo maisha yako hayaendi vizuri. Umemaliza shule hupati kazi, lakini shule unateseka, humalizi shule. Pia vile vile familia, ajira hamna. Ni kwa sababu gani? Ni hayo maagano ya familia. Tumkimbilie nani? Umkimbilie Yesu. Waliyaweza haya maagano na yanasababisha mateso kwa sababu wao ni wazazi yako kupitia damu. Na aliyo juu zaidi ya wazazi wako kupitia damu tena ni Yesu Kristo. Na ndio kwa sababu alikuja.
Na ndio kwa sababu iliomba Mungu muumba mbingu na nchi avae mwili hafe kwa sababu yako.
Oh.
Ilikuwa ni mambo ya damu,
Damu.
Ilikuwa ni damu. Uokolewe kupitia ile damu, Uokolewe kutoka maagano ya giza.
Amen.
Wazazi walienda katika giza na huko wakasababishwa huo upotovu, giza ikawa na milki na uwezo juu ya maisha yako. Kwa hiyo Yesu akaja havunje hayo maagano kupitia damu yake yeye, ndo akaja. Sasa ana mashuruti ili hii damu ifanye nini? Ifanye kazi.
Kazi.
Mimi ni mwokozi, lakini siyo mkombozi. Mkombozi ni nani? Roho Takatifu, na anafanya kazi na watu ambao ni watakatifu. Ina maana ukitaka kutoka katika haya maagano kupitia damu ya Yesu Kristu, kwa nguvu za utakatifu ya neno la Mungu. Nguvu ya utakatifu, nguvu ya neno la Mungu ni nini? Ndio utakatifu. Maneno ya Mungu yana nguvu kwa sababu ya ule utakatifu uliomo ndani ya yale maneno. Yanafungwa na nini? Yanafungwa na upendo. Kwa hiyo ndugu zangu, haya mambo msifikiri kwamba ni vitu tu vya kurupuka rupuka. Hapana, uwe na msingi. Haya mambo ya kusema kwamba namwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wangu, usikurupuke rupuke.
Sio slogan.
Sio slogan, sio slogan, sio kitu cha, it's not a logo promotion. No.
Naokoka nampenda Yesu.
Naokoka nampenda Yesu.
Naokoka Nampenda Yesu.
Naokoka natoa maisha yangu kwa Yesu. Sio tu kurupuka rupuka, hapana. Ujue kuna vigezo ambazo unatakiwa kufuata. Ujijue wewe niko wapi sasa hivi. Upo katika giza. Yesu ni nani? Yesu ni nuru. Nikisema kwamba nakubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu, namaanisha nini? Inamaanisha naacha maisha ya dhambi na kuambatana na utakatifu.
Amen.
Kwa sababu gani unaweza? Wewe ulidanganyiwa kwamba uliumbiwa. Wewe ulidanganyiwa kwamba ni mwili. Wewe haukuumbiwa, umetoka katika mkono wa kuume wa Mungu ambao ni utakatifu.
Amen.
Mungu ni mtakatifu. Wewe ni Mungu kwa sababu ulitoka katika utakatifu.
Amen. Oh my God.
You are not the glory of God, but you are the glory. Wewe sio utukufu wa Mungu, hapana, bali wewe ni utukufu. Kuna utofauti kati ya utukufu wa Mungu na utukufu. Wewe sio utukufu wa Mungu, wewe ni utukufu. Utukufu wa Mungu ni mwili wako. Ulifanywa ufanye nini? Umpe Mungu utukufu. Huyu Mungu ni nani? Ni utakatifu. Wewe ni nani? Ni mtakatifu. Uishi kulingana na utakatifu huo mwili. Sasa wewe kwa siku ya leo unaongozwa na mwili, lakini unahitaji kufanya nini? Kuponywa. Magonjwa ni nini? Yamesababishwa na uongozi wa mwili. Uponyaji ni nini? Uongozaji wa roho. Nikakwambia siku ile tunajifunza kuhusu siri ya miujiza. Nikakwambia Yesu alisema, nyie mtafanya zaidi ya yale niliyoyafanya.
Ndio.
Ni nini? Yeye alimaanisha kwamba mtawafanya kwa kupitia mimi, mtawafanya watu kuwa miujiza. Kuliko kutafuta muujiza, wewe utafanywa kuwa Muujiza.
Kuwa muujiza. You become a miracle.
You become a miracle. You become an amen. Nikasema kwamba kuna crusade ambayo inakuja inaitwa Amina. Nikasema Amina Crusade sio uitikio sio wito, ni maisha.
Amina Crusade.
Ambayo unatakiwa uishi. Ile tunasema makanisani, amina, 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 amina. Nikasema mbinguni, lugha ya mbinguni ni nini? Ni umoja. Ndio hiyo amina, ni maisha ya utakatifu, sio lugha ya kuongea. Ina maana mnaongea lugha moja. Lugha gani? Takatifu. Nini? Matendo. Lugha ya mbinguni ni unity, na hiyo lugha nikasema ni kuongea kitu kimoja, kuishi kitu kimoja. Ni nini? Utakatifu.
Amen.
Sasa wewe bado upo katika giza, unatafuta uponyaji. Uponyaji unatumika katika nuru, na huyu nuru hatumiki gizani. Ukasema Mungu yuko sehemu zote. Nikasema ni macho ya Mungu iliyo sehemu zote, lakini sio Mungu, sio uwepo wake.
sio uwepo wake,
Yeye ni mtakatifu. Ni Yesu mwana alienda gizani, na ndio kwa sababu kuna huduma tatu. Mwana alienda gizani kwa sababu yako na mimi, lakini Baba hayuko pale. Mwana tukizungumzia nini? Mwili aliyouvaa. Baba inamaanisha nini? Nafsi yake. Na maana mimi hapa ninavyoongea sio huu mwili ninaongea, hapana, ni nafsi inayoongea na wewe. Huu mwili ni nyumba Mungu aliyoijengea nafsi hii inayoongea na wewe. Baba Yesu Kristo akamwambia mfuasi kwamba wewe unataka kuondoka, hujatuonesha Baba yuko wapi? Akasema nimekuwa na nyie kwa muda mrefu wote huu, bado mnauliza Baba yuko wapi? Alimaanisha mwana ni ule mwili, ile nyumba ambayo ile nafsi Yesu iliishi. Nikasema kwamba katika miujiza Yesu hakutumia jina la Yesu, hapana. Alilenga chimbuko ya jina la Yesu. Ni nini? Utakatifu. Yesu aliponya kwa nguvu zake. Nguvu gani? Utakatifu. Na lile jina lilitoka wapi? Utakatifuni. Kwa hiyo nguvu iliyomo ndani ya jina la Yesu ni utakatifu. Unapoitumia kwa kumponyesha, kwa kumwombea mtu na kuponya katika jina la Yesu Kristo, bila utakatifu unapiga Kazi bure.
Bure. Bure kabisa.
Hata na mimi ninapokuombea kweli unapona, lakini baada ya siku zijazo bila mafundisho utajikuta unarudi katika hali zaidi ya ile ambayo ilikuwemo zamani. Kwa hiyo ndo nikaona leo tufanye revision ya yale mafundisho, kwa sababu kama bado roho wa giza anasema wewe ni wa kwake, na maana hujakombolewa. Natakiwa sasa uelewe mafundisho yanalenga kukombolewa kwa roho.
Amen.
Roho akukomboe. Yani roho anapokukomboa huna tena maadui.
Kwa hiyo Pastor, maombi au mtu akiombewa na kama maisha yake siyo ya utakatifu, anafanya kazi bure.
Una maana mfano hawa wanabii wanaowaita njooni tuwaombee, yale maombi wanaoyafanyia wao wanacheza kama waganga wa jadi wanavyochezea watu. Unaona amekuponya, lakini sio uponyaji. Wewe ndio unaona kwamba amekuponya, sio uponyaji. Nikasema kwamba wanatumia hawa roho wa maji, wana communication na roho wa maji, roho wa majini.
roho wa majini,
Hawa roho wanakuja kuleta magonjwa. Wao wakienda, akijua kwamba haya magonjwa ya roho, haya magonjwa ya mtu yaliletewa na roho wa maji, na mimi nina mahusiano ya yule roho wa maji, basi akikuombea utaonekana kwamba umepona, lakini hujapona. Wamechukua kitu walichoweka kwako. Ina maana waliweka kitu kwenye mwili wako, yule roho wa maji sasa anakichukua, na kilichompa nguvu ya kuweka kitu juu ya mwili wako wewe ni udhaifu wako wa roho. Alikukuta wewe sio mtakatifu, ndo akafanikiwa kuweka ule ugonjwa.
Kwa hiyo nadhani umenielewa. Kwa hiyo uponyaji bila utakatifu ni kama kazi bure. Yesu akasema kwamba mtafanya mengi kunizidi, hamtaponya watu tu, bali mtawafanya kuwa uponyaji na waponyaji.
Amen.
Alimaanisha kwamba mtawafanya kuwa watakatifu. Pili, kwanza alimaanisha kwamba nimewaambia mimi ni mwana, mtafanya zaidi yangu kwa kuwaambia kwamba hakuna baba mwingine zaidi yangu. Mimi ndo huyo baba.
Amen.
Na pili, hawa wanahitaji kuponywa katika mwili, nyinyi mtawaponya kwa neno langu katika roho. Kwa kumponya mtu katika roho ni haya tunayoyafanya. Ukiponywa katika roho, wewe unakuwa mtu wa roho, huu ugonjwa hautokuja tena.
Amen.
Wenyewe tu utajitoa bila maombi, kwa sababu kilichozidi ya maombi ni neno.
Amen.
Maana neno ndo utakatifu. Nuru haiambatani na giza. Hayo magonjwa unayoyapitia ni giza, uliyapata gizani. Sasa wewe ukiishi haya mafundisho, ina maana unajitenga na giza. Haya magonjwa yote peke yake yatafanya nini? Yatatoka.
Yataondoka.
Ndo kwa sababu siku ile nimekuambia siri ya kuponya, siri ya kufanya miujiza. Huku nielewa, lakini nililenga siri ya miujiza ni nini? Utakatifu, Maisha ya utakatifu.
Amen. Maisha ya utakatifu.
Kwa hiyo naomba ndugu zangu mnisikilize, na haya mahubiri myarudilie na kuyarudilia, yaani myale. Ni kama unapewa kitabu na Roho wa Mungu kwamba kula, inamaanisha urudilie urudilie hadi uyaelewe na yakuingie mwilini. Kwa hiyo revision tu kidogo ya yale maneno ndo haya. Kifupi, Mungu, identity ya Mungu. Usiseme Mungu Mungu usiyemjua. Identity yake tulisema is an uncreated, undivided. The first exist, the perfect spirit in whom existence all good became into existence. Yeye ni asiyeumbika, asiyegawanika, Roho wa kwanza mtakatifu kuwepo, na uwepo wake ndio uliosababisha uwepo wa mambo yote mazuri kuwepo.
mazuri
Tukasema nationality yake ni holiness, utakatifu. Tribe yake ni umoja. Jina lake ni utakatifu. Mtu anapewa jina ya nationality yake. Ndo kwa sababu huwezi kwenda Tanzania umkute Kulukuta Papala, umkute sijui Mbala Biskote. Hapana, haya ni majina ya ukoo wa Wakongo. Kwa hiyo jina linatokana, yaani ukisikia jina la mtu tu you'll be able to tell where this person came from.
Yeah, exactly.
Kwa sababu gani? Ni kwa sababu jina ya mtu inaambatana na Carries the identity.
Yeah, the name carry your identity. Yes.
Na nikasema anwani yake ni perfection, ni huo utakatifu ulio sahihi, Ukamilifu ulio sahihi.
Ukamilifu.
Occupation yake ni baba wa uumbaji, the father of creation. Hiyo ndio occupation yake. Na position, the king of the kings of the light, mfalme wa wafalme katika nuru, mfalme wa wafalme wote walio katika nuru. Tuongelee sasa kuhusu hiyo name, kuhusu nation ya Mungu, huo utakatifu. Tutaongelea tu kidogo kuhusu utakatifu au occupation ya Mungu. Ukisema kwamba Biblia, ukisoma Biblia inasema kwamba Mungu akaumba mbingu na nchi. Kama wewe anwani ya Mungu ni mbinguni, kabla hajaumba hiyo mbingu nayoisema yeye alikuwa wapi? Ukiulizwa hivi utaweza kujibu? Wewe si unasema kwamba Mungu anaishi mbinguni, na Biblia inakuambia kwamba mwanzo Mungu akaumba hiyo mbingu. Kabla hajaumba yeye alikuwa wapi? Usipoyaelewa haya utashindwa kuwajibu haya maswali watu, na hawatakuja kwa Mungu, watabaki. Kwa sababu gani? Hawataelewa maneno ya Mungu.
Aliyoko Mungu ni wapi? Nikasema the creations of God, mfano uumbaji wa Mungu, mbingu na dunia. Hiyo mbingu unayoiona, nikasemaje? Hiyo mbingu ina heaven, the image or the symbol of God power and residence. Ina maana hiyo mbingu unayoijua wewe na unayoiona wewe, hiyo inayoonekana kwa macho ni symbol, Ni mfano wa mahali pa Mungu, wa mahali pake yeye, ni mfano wa kilicho juu.
Hii inayoonekana kwa macho hii ni mfano.
Ndo kwa sababu unaiona iliwekwa juu. Kilicho juu ni nini? Ni utakatifu. Kwa hiyo Mungu yu mahali patakatifu.
Kwa hiyo Mungu hakai juu ya haya mawingu hapa.
Mungu hakai juu ya yale mawingu, hapana. Mungu anakaa sehemu yote ambao kuna nini? Utakatifu. Nilivyokuwa Australia, akaniambia kwamba utaenda Afrika.
Sasa wewe mwenyewe ulipoenda katika safari uliona unapaa juu.
Nimeona nakaa mbinguni. Nikawa nasema Nimekuwa kwenye mawingu.
Ukukuwa kwenye mawingu.
Ndio akanifundisha sasa. Hiyo mawingu ninayoyaona, mawingu unayoyaona, mtu yoyote aliyopelekwa katika maono, mawingu aliyoyaona ni haya tunayoyaona katika macho ya Haya haya, hakuna ambaye aliona utofauti naye.
Haya haya.
Lakini sasa ukimliza atakutafsiria na atakufasiria maana ya yale mawingu, the firmament.
Firmament.
Go first to her, then go first in Matthew to the basic time.
Ndio.
Yani yale
Kwa Kifaransa inaitwa firmament.
Firmament, the firmament that was created by God. Kama kule ndo Mungu yupo, kabla hajaumba yale yalikuwa wapi? Kwa hiyo ule ni mfano wa firmament au wa mbingu katika roho. Nikasema mbingu katika roho ndiyo ambao wewe unatakiwa, tutaenda mbinguni, tutaenda mbinguni. Nikasema hii mbingu usiangalie katika mwili. Ukiangalia katika mwili utapotea, na Biblia itakupoteza katika mwili, kwa sababu hiyo mbingu unayoiangalia katika mwili iliumbwa na Mungu. Sasa huyo Mungu na hao malaika wanaoishi mbinguni huko ambako wewe unategemea kwenda, kabla hawajaumba hiyo mbingu walikuwa wapi? Haya ndiyo maswali mnatakiwa kuwa naulizia wachungaji wanaohubiri katika mwili. Kwa hiyo huwezi kuelewa Biblia katika mwili. Huko nako hiyo mbingu unayoiona au ukishikwa katika maono kwamba uko mbinguni, hijamaanisha kwamba utakoenda ndo kule. Nimeshikwa mimi, nimekuwa mbinguni, nimeshapelekwa mbinguni mara 55. Wewe ulikopelekwa sio mbinguni, ni mfano au simbo, ni picha ya mbingu, ni mfano. Biblia ikasemaje? Mungu alituumba kwa mfano wake. Kilichoumbwa kwa mfano wake ni nini? Hiyo mbingu unayoiona katika maono, hiyo mbingu unayoisema wewe, unayoiamini wewe, ni picha, ni simbo, mfano wa mbingu ya kweli ambako wewe utaenda na inatakiwa wewe uondoke. Najua hivi ni vita naanzisha, lakini kwa sababu Mungu kweli amenituma, atashinda. Kwa sababu sikuambii maneno ambayo nimejifunza shuleni au ndotoni. Hapana, nimefundishwa na Mungu. Alijua kwamba watu hawajui haya, wanayashika katika mwili na kuchagua wewe, na sipo peke yangu, wapo wengine ambao watakuja kuambia haya. Kwa hiyo tafuteni utakatifu. Mungu ni mtakatifu, anaishi mahali patakatifu, na patakatifu siyo hiyo anga unayoiona. Kuna wimbo nimeandika, nimeimba, nimeandika nikairekodi Bujumbura. I climb on the mountain top, I tried every ocean's deep, higher in the sky I tried every so-called church and mile. Jesus, I couldn't find you there. Jesus, I couldn't find you there. Jesus, I couldn't find you there. I found you near of the broken ones. Ina maana nimeenda angani nikikutafuta, nimepanda milima nikikutafuta, chini ya maji deep nimeenda nikikutafuta, na katika misikiti, katika kile kinachoitwa kanisa, majumba, sikukuona pale. Nilikuona katika moyo ambao unajikita katika utakatifu.
Amen.
Hapo ndipo alipo. Kwa sababu gani alikuumba? Why? The reasons of creations. Earth, mfano kwanza, kwa sababu gani dunia ili, udongo, dunia ilifanyika? The image, dunia kwanza, huu udongo ni nini? The image or the symbol of God power. I don't know, that's heaven. The extensions of God's spiritual glory in a physical appearance. Ina sijui kama unaweza kutafsiri hapo.
Yeah, can you read again? Can you read again?
Tunaongea kuhusu earth.
Aha, kwa nini ardhi iliumbiwa?
Kwa nini ardhi iliumbiwa?
Aha.
The extension of God's spiritual glory in a physical appearance.
Aha, okay. Yaani uwakilishi au muonekano wa utukufu wa Mungu, yaani madhihirisho ya utukufu wa Mungu katika mwili.
Upanuo wa Mungu katika ya utukufu wa Mungu katika mwili.
Yeah.
Ndiyo hii ardhi Mungu alivyonifundisha hii.
Madhihirisho ya utukufu wa Mungu katika mwili.
Madhihirisho ya utukufu wa Mungu katika mwili. Nani sasa atawale? Mungu hawezi kuchangia utukufu na mtu mwingine.
Ndio.
Wewe ulipewa utawala kwa sababu wewe ni Mungu.
Ndio maana Mungu akasema mwanadamu na atawale.
Kwa sababu gani? Yeye ni Mungu, asingempa mtu mwingine. Ule utukufu ni wake yeye.
Amen.
Nikasema wewe sio utukufu wa Mungu, wewe ni utukufu, na hawezi kutawala na utukufu wake. Anatawala na utukufu na wewe unapewa milki ya utawala kwa sababu wewe ni utukufu. Utawale nini? Utukufu wa Mungu, viumbe wa Mungu,
Amen. Ambao ni viumbe wako.
viumbe wako wewe. Hawa nyama ni viumbe wako wewe. Majini haya mnayoenda wawasaidie ni viumbe vyenu nyie. Hawa wa maji ni viumbe nyie, mepewa utawala wa kuvitawala vyote. Lucifer, malaika wa mbingu, nyie ni watawala. They are created to service you. Wamefanyika wakuhudumie wewe. Anguko la shetani lilitoka wapi? Haliletwa mbele ya Adamu, hamshughulikie Adamu, hamtumikie Adamu, akakataa. Ndiyo anguko lako. Ina maana kama shetani ameanguka, ni wewe chanzo cha anguko la shetani. Mungu akakataa mawasiliano kati ya Adamu na shetani. Ina maana hawa viumbe wa maji, hawa majini, msiwe na maongezi nao. Hawa ni viumbe, hawawezi kukusaidia wewe kitu chochote. Wewe ni Mungu, wewe ni utukufu. Hawa ni viumbe, unatafuta nini katika viumbe? Tazama leo vinaua watu katika Kiislamu. Shetani ni nani? Shetani ni jini. Katika Kiislamu Mungu watu wa kwanza kuishi walikuwa ni majini, ndio Waislamu hawa, wakamkosea Mungu.
Ndio Uislamu wao.
Mungu akatuma malaika waue wote. Walivyokuja kuwaua wote, wakamkuta shetani bado ni mtoto sana, wakampeleka kwa Mungu.
Eti huyu tumeona kwa Mungu akawaambia kulikoni? Huyu iweje na nimewaambia angamizeni wote.
Wote.
Si ndio hivi ndugu zangu Waislamu? Haya ni kweli, someni Qur'an. Mungu akawaambia wao, wakasema tumeona ni mtoto malaika hao, hana tatizo yoyote na kuchangia katika mabaya ya wazazi wake, tukaangamiza wazazi, huyu ndo tukamwacha. Akawaambia acheni aishi pamoja nanyi, lakini mimi sikuwaambia hivyo. Hii ndo Qur'an.
Okay.
Mungu, kama tuseme tu ni ukweli hayo maneno yenu, kama Mungu halituma malaika waangamize majini, kwa sababu gani nyie mna mahusiano tena na hayo majini? Na mnamjua katika huyo jini haliyopelekwa na Mungu na malaika kwa Mungu. Mungu haliwaambia wamwangamize, lakini wamekataa kumwangamiza, na Mungu kulingana na kitabu chenu akawaambia sikuwaambia hivi. Sasa hamwezi kujifunza. Sasa wanafanyaje? Wanaongea na majini, wanatuma magonjwa kwa watu kupitia hawa majini, na hawa watu wateseke tu, ndo shabaha. Au wabahatike wawatafute hao Waislamu wafukuze jini. Kwa hiyo ndo kwa sababu kuna dada fulani nimemwambia, nilivyomwombea nimemwona na jini, nikamwambia tumie huo, natumia matunguu swahumu, ndo kitu cha kwanza hawa jini wanakimbia, Hawataki.
Hawataki.
Yaani hata wewe Muislamu ukitaka kuongea na majini, kwa sababu wanaongea na majini, na ukitaka kuongea na majini kama Muislamu unapaka wanja, unanyoa upara.
Hey, ndio hivyo.
Hakika Kama Muislamu wewe. Sasa ukitaka ustahamili, ukitaka wasije wale wengi wengi, ehe, wanatumia matunguu swaumu. Kwa hiyo Wakristo wale ambao mnasumbuliwa na majini, iweni nyumbani kwenu, msiwe mnakosa kitandani zaidi sana matunguu swaumu. Wale majini wanatumwa kulala na nyie mnaojiita Wakristo, wanakuja wanalala na nyie. Kwa hiyo kwenye vitanda msikose matunguu swaumu. Hii jini yani inaogopa sana hivi vitu. Kwa hiyo hayo ndiyo mafunzo ya Kiislamu. Kwa hiyo huyu jini Mungu alisema msifanye, tupo katika somo, usifanye mawasiliano au kutafuta msaada kwa malaika, kwa kiumbe wa maji au kwa jini yoyote. Kwa sababu gani? Hawa ni viumbe. Wewe ni nani? Nikasema wewe sio kiumbe. Huu mwili usikudanganye, ni nyumba ambayo Mungu alijenga ili wewe uishi ndani.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tukasema kwamba tumetoa hiyo earth, the expressions of God, spiritual glory in a physical appearance. Creatures, kuna viumbe vya roho na viumbe wa mwili. Tukasema man's spirit, man's spirit, man.
Roho ya ubinadamu.
Roho ya ubinadamu. Man ina maana ni leader. Man, the meaning of Yeah, man ina maana ile maana ya man,
Man. M A N.
M M A N. Ina maana yeye ni mwongozaji.
Kiongozi.
Kuongoza nani? Hawa viumbe wengine wote. Kiumbe cha kwanza nikasema jirani yako ni mwili wako. Kiumbe cha kwanza ambacho wewe natakiwa uongoze ni nini? Nyumba yako. Na hata wachungaji, kabla mjaanza kuhubiria watu, nafanyaje? Nyumba yako kwanza.
Yeah, nyumba yako kwanza lazima.
Lazima nyumba yako kwanza. Nyumba yako, mwili, mke wako na watoto. Kwa hiyo ndo hivyo.
Lazima.
Creatures spiritual and spiritual, the reasons of the existence of all these creatures for main service. Sababu za hivi vingine viumbe vyote kuwepo, wakutumikie wewe, sio wakupe maarifa. Hapana, tafuta maarifa. Au Waislamu wanasema hawa viumbe walikuwepo kabla sisi, wanajua tusiyoyajua. Hapana, mtafute Roho Mtakatifu, ndo wewe umetoka.
Amen.
Wewe umetoka kwa Roho Mtakatifu. Muite Baba wa kila roho zilizo takatifu akufunulie wewe, sio hao viumbe wanawatawala, mnatawaliwa.
Na hao ndio chanzo cha magonjwa mengi.
Nao ndo chanzo cha magonjwa, chanzo cha anguko ya mwanadamu ni kutawaliwa na viumbe, ni kutawaliwa na viumbe. Na nyie sio viumbe, nyinyi ni Mungu, mmetoka kwa Mungu.
Amen.
Yesu akasema, naenda katika mkono wa kulia wa Baba na huko ndiko nyie mtakaa. Nikasema mkono wa kulia wa Baba ni nguvu za Mungu, ni Mungu, ni utakatifu.
Amen.
Ina maana Yesu anasema naenda katika mbingu ya roho, na mbingu ya roho ni utakatifu. Usitafute mambo mengine, hapana, tafuta utakatifu.
Sawa. Pastor, hapa kuna swali. Kuna mtu utakutana naye,
Mtu
mtu unakutana naye anakwambia mimi ni mtakatifu, anakwambia I've done all what I know about holiness na I'm living accordingly To the word of God.
to the word of God.
Na kama ni utakatifu, jamani, mimi mchungaji sijui kipi sijafanya, lakini matatizo yale yale, shida ile ile, magumu yale yale.
Matatizo yapo, Ah, hapana, It's impossible.
So hawa hapo unawajibuje hawa watu?
No, it's impossible. Anaweza akawa ameokoka. Si nikasema ndio sababu nimeleta ile utofauti wa wokovu
na ukombozi.
Katika wokovu anafanya yote hayo uliyoyataja, lakini huyu mtu haya mahagano haya mahagano na haya maagano ni zile tabia wewe unazidharau, unasema kwamba "Hii sio dhambi," kumbe ni dhambi.
Bado Mfano kitu gani?
Nasema mfano na mtu mfano sisi watu wa Ulaya, watu wengi ambao wanaishi Canada, wanaishi Uingereza, wanaishi Australia, wanaishi Denmark, Finland, wanajua government allowance, youth government allowance.
Sheria za serikali.
Youth allowance ina maana ni youth allowance, ni government youth allowance, government single allowance. Ina maana ni Pesa za serikali kwa wanafunzi, pesa za serikali kwa mama wajane, pesa za serikali kwa watu wasiokuwa na kazi.
Ah, okay, mikopo. Na kazi. Okay.
Watu wa Canada zaidi sana wanaendaga katika mashamba. Wana Canada ndo nchi ya kwanza ulimwengu kutoa timbers, mbao, miti.
Mbao, ndio.
Wanaendaga kule wana nani sasa ili upate hizi pesa za serikali unaripoti forms na swali zote za serikali. Unaweza kuwa ulipewa na kampuni yoyote au mtu yoyote, unaweza kuwa ulifanya kakazi hata ukapate dola 100. Hata mapasta wanajua nayo yasema, wanasema hapana kwenye hizi forms.
Wanaandika hapana.
Yani you jibu pale yes or no, because ukisema yes, ile amount ambao wewe utasema umepata katika kale kakazi, labda umejiibia tu, umeenda ukafanya kakazi huko kwenye mbao, ukapata labda ka dola 100 kwa siku au ka dola 80 kwa siku, watakatoa kwenye zile pesa ambazo wangekupa. Wachungaji wale ambao wanajua anachoongea, asilimia 99.9 ni hapana.
Hebu sijaelewa vizuri hapo huo mchakato. Kuna mikopo ndio ya ni hela za serikali.
Sio mikopo, hela za serikali. Ina maana Ulaya hata ukiwa huna kazi unapokea unapokea hela za serikali kutoka serikalini.
Ukiwa huna kazi unapokea hela kutoka serikali. Okay, sio ile tunaitiwa tunaambiwa kama food card sijui food stamp.
Hao ni wa Marekani. Kuna ya chakula na kuna sio Australia.
Ah, okay.
Australia hizo ni misaada tu, lakini ni tofauti ya hizi hela na Canada.
Okay.
Unaweza kwenda kwenye mfano Anglicare office unapewa food cards, lakini hii ya serikali tu utaendelea kuipata hizi pesa za wanafunzi. Mfano nilivyokuwa nasoma mimi nimekuwa napewa, nilivyokuwa chuo nimekuwa napewa dola 300 kwa wiki 2, dola 300 kwa wiki 2.
300 kwa wiki na hufanyi kazi yoyote.
Ufanye kazi, mtu yoyote anapewa hizi youth pale, tuko watoto watoto youth, na wamama wanapewa dola 1,000.
Okay.
Wababa wanapewa sijui dola 700 wakubwa sasa.
Au single mother, watoto kila mtu $250, $250 za Canada au za Australia au hivyo au Norway, hivyo inakuwa hivyo. Na mara nyingi unasema no, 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 no katika zile forms, au unatembeza tu gari.
Sasa unasema no kwa nini katika zile forms?
Usikatwe zile pesa.
Ah, okay.
Zile za serikali.
Ukisema ndio watakata zile pesa za serikali ambazo walikupa kwa bure.
Watakata pesa za serikali Na hiyo 100 labda umemtumia mdogo wako Afrika hivyo.
Kwa hiyo sasa hiyo fomu utajaza kama umeshapata kazi.
Amna, unaendelea unaacha kujaza hiyo forms kama umepata kazi, ndo upokei tena hizo pesa za serikali. Kwa hiyo ndio hivyo, na isitoshe tu hata mfano hapa Afrika ni mambo mengi tu unajikuta umesha kulopoka uongo.
Kwa mfano hapa masokoni tu unauliza bei, kisha unasema Nakuja na hutokuja tena.
hapo masokoni, nimekuwa natafuta hilo. Nakuja Huo ni uongo, wewe unafikiri wewe, huo ni uongo tayari.
Uongo kabisa.
Au wafanyabiashara anakwambia dada, hii ni unampa mfano, anasema bei ya mwisho 60,000, unampa 60,000 hiyo hiyo anayosema ni ya mwisho, anakulagai kwamba hii nimelangua 60,000, kumbe 40 ndo amelangua.
Kumbe 40.
Yani hivyo
Au katika marketing anasema hii nguo hii imefanya hivi, hizi dawa zimetoka sijui Ulaya, nini.
hivi nimetoa sijui wapi, zimetoka sijui wapi, nini na nini, hayo yote hivyo.
Kumbe
Au wachungaji makanisani pia vile vile tunapitia tule tumauongo tule twa mbali sana.
yani tuma uongo uongo,
Wewe sasa unafikiri ni mizaa tu, haina impact yoyote katika maisha yako, kumbe shetani hapo hapo nako ndo anashikilia.
unafikiri ni mkamzamzaa nini? Oh, amepata. Oh, nakumbuka kitu fulani pastor, nilikuwa hapa nyumbani. Sasa mimi nilikuwa nimelea mtoto, kukaja wa ndugu kuja kunisalimu. Mtumishi wa Mungu, vipi habari za hapa nyumbani? Sasa mtoto alikuwa analia sana, sawa eh? Sasa wakati analia sana, nikachukua maji nikarusha maji kwenye mabati ya hii nyumba ndogo, alafu nikaambia mtoto, mvua inakuja, mvua inakuja.
Kwenye mabati Hapo hivyo tayari umejikuta
Sasa niliposema hiyo, kulikuwa ndugu mmoja alikuwa pembeni pale, Roho wa Mungu akamshika pale pale, akaanza kunena kwa lugha, akasema, mchungaji, umesema uongo, sio mvua, wewe ndio ulirusha maji, umesema.
Umesikia? Umesema uongo Sasa sisi tunadharau
Shida ikaanza hapo hapo, shida ikaanza, nikaweka mtoto chini nini, msamaha
unaanza utubu, unaanza kutubu.
yani tu uongo dogo dogo kama huo.
Na hii kusema kwamba kuna dada fulani aliuliza swali akasema, nisaidieni jibu. Nimeambiwa kwamba huyo Yesu wenu amewakufia dhambi, kwa sababu gani mnatubu kila siku? Swali ni kwamba Mkristo haistahili kuishi maisha ya kutubu. Mkristo kutubu ni nini? Kwanza kutubu sio kuomba msamaha. Kutubu ni kuacha ile dhambi, ndio kutubu.
Yes, ndo kutubu.
Kutubu ina maana Mkristo anastahili kuishi maisha ya kutubu, lakini kutubu sio kutubia dhambi, ni kuachana na nini? Na dhambi. Kwa hiyo kutubu sio kufanya dhambi, sio kunani, kutubu sio kukiri eti nimefanya hivi nisamehe.
Kukiri.
Huko sio ndo kutubu.
Yes, ni kuacha.
Kutubu ni kuacha
Yeah. Hiyo ndo maana ya neno kutubu.
ya neno kutubu. Hiyo ndo maana hiyo, Mungu mwenyewe ndo kanifunulia, kwa sababu unajikuta katika nilivyoanza mwanzo awali, unaenda kwenye yale masturbation, unajikuta bado yani unajihisi yule roho
Wa masturbation
wa masturbation, roho wa lust of sins, yani unajihisi kiu pastor, kiu kama unavyojihisi kiu cha maji, yani umeshawahi kujihisi kiu cha maji, vile vile ndo unavyojihisi kiu kabisa.
au maji ndio unasikia kiu kufanya masturbation.
Hata ukiwa katika watu unapambana urudi nyumbani.
My God. Hiyo kitu ina nguvu sana eh. Sisi hizo story tunasikiaga tu, ila hatukupitiaga hayo mambo.
Kina nguvu ya hatari, ya hatari, ya hatari.
Kina nguvu sana mpaka unasikia kiu.
Unajihisi kiu kabisa, kiu na unasema mimi sitaki, mimi sitaki, hutaki, na mwili umechoka.
Haya, lakini wewe kama wewe hutaki,
Hata mwili umechoka, nakwambia basi mwili wenyewe unasema eti sababu ya dhambi ni mwili. Uongo. Mwili wenyewe unashuhudia, unakuambia nimechoka, lakini wewe
Unakwambia unaanza uma, una roho fulani nyuma inakupa pressure kali sana, you must do this. My God, my God.
Tumeyapitia hayo, na unakuja unasema si Mungu amesema tatubu.
Hey, unajifariji hivyo.
Unakuja siku ndo Mungu sasa anakuambia hivi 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 utu hivi. Kwa hiyo ndio hivi, ndugu zangu, zingatieni utakatifu.
Utakatifu.
Tafuteni utakatifu. Mbingu, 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 tafuta utakatifu. Pesa, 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 wewe ukiwa zitakuja, ajira itakuja, lakini tafuteni kwanza ufalme wa Bwana.
Amen.
Ni nini?
Utakatifu.
Utakatifu.
That is true.
Yesu akawaambia katika Mathayo, katika Luka, Yohana, eti na sasa huo ufalme wa Mungu utakuja wakati gani? Na akawaambia this generation will not pass,
Kizazi hiki hakitapita.
hakitapita, hakitapita. Kwa hiyo ndo hivyo, tafuteni utakatifu
Amen. Utakatifu, hapo ndo kunalala siri kubwa ya uponyaji na kudumisha ule uponyaji,
ya uponyaji na kutumisha ule uponyaji. Wewe utakuwa uponyaji na utakuwa mponyaji.
yaani utageuka mwenyewe uponyaji. Kwa hiyo yataondoka.
Ehe, na yale magonjwa yote utakuta yanatoka, hata ulizaliwa nayo, ulizaliwa nayo kwa sababu ya agano. Ehe, na Mungu anajitukuza katika agano,
Kama kuna kijana mmoja ameandika hapo ya kwamba yeye tangu azaliwa anakunywa kunywa vidonge, anakunywa kunywa hivi, ana miaka 21 ila anadumu kwa kunywa kunywa vidonge.
Ehe, na moja kwa kunywa kunywa vidonge.
Hey, nikasema my goodness, safari ya utakatifu inatosha kwake.
Haya, ndugu zangu, anza safari ya utakatifu na maombi pia vile vile tutafanya maombi ya mafungo na wewe, lakini uzingatie maombi si chochote bila ule utakatifu.
Yeah.
Nikakwambia kwanza ujue Mungu anataka nini juu ya maisha yako. Kitu cha kwanza Mungu anachotaka ni utakatifu.
Utakatifu.
Kazi inakuja baada, kazi na huduma. Wito wa kwanza, en français on dit que c'est l'appel de repentance, c'est l'appel de salut.
Yaani wito wa kuitwa katika wokovu.
It's katika wokovu gani?
Ile maandiko yanasema waitwao ni wengi,
Kutoka bali wachaguliwa wachache.
wachache.
Ina maana Mungu is not looking for the quantity but quality.
Quality, yeah.
Hata yani hati mkiwa 1,000 anatafuta tu mmoja, nani?
Yeah.
Mtakatifu, ndio ambaye anayotafuta, na hiyo ndio quality ambayo Mungu anataka.
Mtakatifu basi. Na hiyo ndio quality Mungu anaitaka.
Kwa hiyo are you the quality that God is looking for or you are ones of just the quantity? So kwa hiyo ndio hivyo ndugu zanguni, kitu cha kwanza mchungaji, niombee Mungu ananiitia nifanye nini? Kitu cha kwanza, wewe ni mtakatifu, umetoka katika utakatifu, rudi ulikotoka.
Amen. Amen.
Hiyo ndiyo kazi Yesu aliyokuja kufanya. Mwanadamu hajitambue, ajue kwamba yeye ni Mungu. Is it not written that you are God? Walitaka kumuua wakasema, wewe kazi zako zote ni nzuri, lakini wewe kuwa mwanadamu unajilinganisha na Mungu.
Unajiita kuwa Mungu.
Akawaambia, je, haiandikwi kama nyie ni Mungu? Katika Psalm 83 hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu zanguni, wito wako wa kwanza ni utakatifu, mengine yote yanafuatia.
Amen.
Naweza kukuambia wewe umeitwa katika ofisi hii, wewe umeitwa katika ofisi hii, bila wito wa kwanza wa utakatifu ni bure, kazi bure.
Kazi bure.
Asanteni sana.
Asanteni sana ndugu zangu wapendwa, nafikiri mmesikia kile ambacho mtumishi wa Mungu amezungumza, amekiongea hapo, ni kwamba jambo kubwa katika swala hili la uponyaji wa miili yetu ni utakatifu.
Amen. Msidanganywe na manabii.
Msidanganywe na manabii wa uongo, hao ni walaghai, hao ni wanyanyasaji
Hapana, wa uongo hapana, ni walaghai, wanawapeleka katika failure, yale maagano, wanawaingiza katika maagano na viumbe.
ya katika kuanguko, katika yale maagano
Kwa nini msiingie katika agano na Mungu?
bila we kujua. Ya nyinyi ni wa Mungu.
Maana nyie ni Mungu.
Kwa nini? Kwa nini muingizwe katika maagano na viumbe wachafu?
Wachafu
Wanaweka mikono juu yenu, kumbe wanawapakaa viumbe wachafu.
ambao nyie mna nguvu za kuwakemea na wanatoka mara moja.
Kwa hiyo kikubwa katika yote kwanza ni utakatifu, na hili lazima mlishike sana kwa makini.
Amen. Amen.
Uponyaji wa kimwili unadhihirika vizuri pale unapoanzia katika roho.
Katika roho.
Kwa hiyo na kinachoponya katika roho ndo hili neno, sababu hili neno linaleta utakatifu, na huu utakatifu, unapokuwa na huo utakatifu wewe, magonjwa ya mwili yanaondoka yenyewe.
Amen. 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 Amen.
Kwa hiyo shikilieni kwanza neno. Yesu mwenyewe alipoponya watu aliwaambia, nenda usitende dhambi tena, kwa sababu alijua dhambi ndio chanzo cha magonjwa.
Nenda usitende dhambi tena, ndozi chanzo cha magonjwa yako.
Unaona, matatizo yote magumu tulionayo chanzo ni dhambi. Kwa hiyo dhambi ndio chanzo cha magumu na matatizo yote.
Amen. And ukiangalia Yesu katika miujiza hakuwaponya wote, aliwaponya wale ambao aliona ndani yao kwamba hawa kweli wapo tayari na wapo tayari.
Yes. Wapo tayari. Yes.
Kwa hiyo unaweza kuwa wewe ni mgonjwa, mtumishi anakuombea huponi, Je, baada ya uponyaji tunarudi katika zile tope?
Matope yale yale.
Hivyo Mungu anaona hatuwezi kumlaghai Mungu. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwanza kwanza hayo pasta nayo yasema.
Utakatifu. Kumbuka kwenye kile kisima ambako Yesu alikuta yule mtu ambaye anaumwa miaka 38.
Amen, amen.
Si walikuwa wengi pale?
Wengi sana.
Kisima cha Bethsaida nafikiri.
Alimchukua yule mmoja na yes, and he met with law of blinds.
Mmoja tu akaacha wengine wote mamia. Yeah, a lot of blind people.
Alikutana na blinds wengi aliponya wachache.
Wengi sana, lakini akamponya tu Bartimayo. Na
Aliitwa na alialikwa katika vifo vingi tu, lakini alifufua watatu wanne, sio watatu wanne.
vingi sana hakufufua, alifufua tu wale waka ambao yeye aliona angewafufua. Kwa hiyo si wagonjwa wote Yesu aliokutana nao ndio waliopona. Ilikuwa swala la kuwa tayari, ilikuwa swala la kumkubali kabisa, kumaanisha.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu wasijisumbue kwamba eti nini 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 nini, mimi sina nguvu za Mungu, mimi sina nguvu za Mungu. Hapana, nguvu za Mungu ni utakatifu.
Yes.
Kuna mwingine akasema ongelea kuhusu 666.
66.
666 ni jambo la kawaida. Sita ya kwanza ni Warumi, the Roman Catholic, uongozaji wa dini za ulimwengu.
Catholic Church.
Sita ya pili, watu ambao walizaliwa na kanisa za Kirumi. Na maana wale watu ambao wana ile imani ya ile kanisa. Imani gani? Yaani sita ya kwanza, mpinga Kristo. Kristo ni nani? Kristo ni utakaso.
Amen.
Mchungaji yoyote anayekuambia kwamba mwanadamu hawezi kuwa mtakatifu ni sita ya pili.
Ah, huyo anadanganya. Huyo ni sita kabisa.
Huyo ni sita ya pili.
Huyo ni sita kabisa.
Na wewe unayeambiwa na kukubali, ndiyo sita ya tatu.
Na kukubali hiyo sita ya tatu, ndio hizo sita tatu hizo.
Ndio hiyo sita tatu.
Kwa hiyo sita ya kwanza Katoliki, sita ya pili mtoto wa Katoliki, na sita ya tatu muumini wa Katoliki.
Katoliki, sita ya pili, wa Katoliki, sita ya wewe unayeamini. Kwa hiyo ndio hivyo. How simple is that?
Haya, kwa hiyo nafikiri mmesikia hizo sita, eh? Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu wapendwa, Bwana wabariki sana.
Amen.
Tunayo mengi, ila shikilieni kwanza hayo kwa ajili ya uponyaji wenu. Bwana wabariki, asante. Tutaonana kunako majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Bwana wabariki.